Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la tano, aina za namba, vigawe na vigao. Kwa hiyo leo tutazungumzia au utaona aina za namba. Katika hizi aina za namba tutaweza kuangalia vigao na vigawe. Ulipokuwa darasa la kwanza hadi la nne, ulifunza kugawanya namba nzima na kupata hisa zisizo na baki au zenye baki. Katika sura hii utajifunza aina za namba ambazo ni namba shufwa. Kwa hiyo katika sura hii tutaangalia namba shufwa, namba witili na namba tasa. Tutaangalia namba shufwa, namba witili na namba tasa. Vile vile tutajifunza vigao na vigawe vya namba. Namba hizi utaweza kuzitumia katika kutafuta kiwango kikubwa cha shirika KKS na kigawe kidogo cha shirika KDS cha namba mzima. Kwa hiyo ndio mambo ambayo utajifunza katika hii sura. Kwa hiyo tuanze kuangalia namba moja, aina za namba. Tuanze kuangalia aina za namba. Namba za kuhesabia. Kwa hiyo tuangalie namba za kuhesabia namba gani? Namba za kuhesabia unapohesabu watu au vitu mbalimbali, unaanza na namba moja ikifuatiwa na namba 2, 3, 6 na kuendelea. Kwa hiyo tunaposema namba za kuhesabia ni zile namba ambazo zinaanza na namba moja wakati wa kuhesabu. Namba ambayo inaanza namba moja na kuendelea, mfano 1, 2, 3, 4, 5 na kuendelea. Hizo ndio namba ambazo za kuhesabia. Mfano, orodhesha namba za kuhesabia kati ya 11 hadi 16. Hapa tumeweza kupewa mfano, tuweze kuorodhesha namba za kuhesabia zinazoanzia 11 hadi 16. Kwa hiyo tuangalie hizo namba ambazo zipo za kuhesabia kati ya 11 hadi 16. Namba ambazo za kuhesabia zipo kati ya 11 hadi 16 ni 12, 13, 14 na 15. Kwa hiyo tumeambiwa kati ya 11 hadi 16. Kwa hiyo hizi namba ambazo zimeanza 11 tunaitoa na 16 tunaitoa. Hizi namba za katikati ndio zipi? Ndio hizo ambazo tunazotaka tuziandike. Kwa hiyo 11, kuna 12, 13, 14 na 15. Hizo ndio zilikuwa namba ya kwanza, namba za kuhesabia. Tuangalie namba za pili, ni namba nzima. Namba nzima. Namba za kuhesabia zikianza na sifuri unapata seti ya namba mzima. Kwa hiyo tunaambia namba za kuhesabia zote ambazo zikianza na sifuri ndio tunapata namba nzima. Kwa hiyo ili tuweze kupata namba nzima ni lazima namba zetu zianze na sifuri. Kwa zile namba za kuhesabia ukianza tu na sifuri hizo zinakuwa ni namba mzima. Mfano, seti ya namba 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na kuendelea. Kwa hiyo namba zile ambazo zinaanza sifuri na kuendelea wakati wa kuhesabu hizo ndio namba mzima. Mfano, orodhesha namba nzima 9 za mwanzo. Kwa hiyo tumepewa mfano tuweze kuorodhesha namba 9 za mwanzo, namba nzima 9 za mwanzo. Ni lazima tutaanza na 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hiyo hizo ndio zinakuwa namba 9 za mwanzo. Kwa kuwa tumesema namba za kuhesabia hii inaanza na 1 na kuendelea, 1, 2, 3, 4, 5 na kuendelea. Ila namba nzima inaanzia na sifuri. Katika ile namba ya seti za kuhesabia ukiweka sifuri inakuwa ni namba mzima. Sasa hizo zilikuwa ni namba mzima. Kwa hiyo tuangalie kipengele kinachofuata cha namba shufwa na witili na tasa. Tuangalie namba shufwa, witili na tasa. Zinakuwaje? Namba shufwa ni nini? Au namba witili ni nini? Au inakuwaje? Au zinatumikaje hizi namba? Unapoorodhesha namba za kuhesabia utabaini namba shufwa, witili na tasa. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba tunaweza kuorodhesha namba za kuhesabia, tutaweza kubaini namba witili, shufwa na tasa. Shughuli ya kwanza. Shughuli ya kwanza, kubaini namba shufwa. Kwa hiyo tuangalie hapa tunawezaje kubaini namba shufwa? Tumepewa namba. Je, namba shufwa tutazigunduaje? Au ni vitu gani ambavyo tunaweza kufanya ili kuweza kubaini namba shufwa? Namba moja, hatua ya kwanza katika kubaini namba shufwa. Orodhesha namba za kuhesabia kuanzia 1 hadi 12. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba tuweze kuorodhesha namba za kuhesabia kuanzia 1 hadi 12. Kwa hiyo tutaanza kuandika namba 1 hadi 12. 1, 2, 3, 4, 5 hadi 12. Kwa hiyo ndio hatua ya kwanza, tuweze kuorodhesha hizi namba ambazo tumepewa. Hatua ya pili, wakilisha namba kwa vihesabio. Tunaambiwa tuwakilishe namba kwa vihesabio. Namba kwa vihesabio na ndio unawakilishaje? Mfano, kama namba 1 unaweka 1, chini unaweka kihesabio chake ni kimoja. Namba 2 Unaweka mbili, unaweka vihesabio vyake viwili. Tatu, unaweka namba, unaandika namba tatu, chini unaweka vihesabio vyake vitatu hadi 12. Kwa hiyo kila namba utaweka na vidadi ya vihesabio ambavyo vinawakilisha hiyo namba. Namba tatu, panga mafungu ya vihesabio viwili viwili katika kila namba za kuzungusha duara. Kwa hiyo katika zile namba ambazo umewakilisha kuanzia 1 hadi 12, kila namba zungushia duara vihesabio viwili. Mfano kwenye namba moja, kama ungeona vihesabio viwili ungezungushia, ila kwa kuwa namba moja ni kihesabio kimoja uwezo ukazungushia. Tunakuja namba mbili, mbili ni viwili tunazungushia. Namba tatu tunazungushia viwili, inabaki kimoja. Namba nne tukigawanya tunapata mafungu mawili, viwili viwili na kuendelea. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuzungushia namba vihesabio mafungu viwili viwili kuendelea. Hatua ya nne, namba zilizo na mafungu ya mbili mbili bila baki. Kwa hiyo hatua ya pili tutaandika zile namba ambazo zina mafungu ya mbili mbili bila baki. Kuna namba ambazo tumepata mafungu ya mbili mbili na bila kubakia. Mfano namba hizo ni namba 2, namba 4, namba 6, namba 8, namba 10 na namba 12. Hizi namba tulivyogawanya katika mafungu ya mbili mbili hazikubaki. Kwa hiyo tunaziandika zile namba ambazo ni namba 2, 4, 6, 8, 10 na 12. Kwa hiyo baada ya kuandika hapo, hizi namba ambazo zitakuwa zimegawanyika kwa mbili bila baki, kwamba hizi zinakuwa ni namba shufwa. Kwa hiyo tunagundua kwamba tunapata ile jibu la jumla kwamba namba shufwa ni namba za kuhesabia zinazogawanyika kwa mbili bila baki. Namba shufwa ni namba za kuhesabia ambazo zinagawanyika kwa mbili bila baki. Namba yote ile shufwa, namba yote ambayo ukigawanya kwa mbili ikigawanyika bila kubaki, hiyo ni namba shufwa. Tumepewa mfano wa pili, mfano orodhesha namba shufwa zote zilizopo kati ya 17 na 33. Kwa hiyo tumepewa hapa namba 17 hadi 33. Tuweze kuorodhesha namba shufwa zote. Tumesema kwamba namba shufwa ni zile namba ambazo ukigawanya kwa mbili bila baki, hizo ndizo zitakuwa namba shufwa. Kwa hiyo katika hiyo orodha yetu tutaanza kuorodhesha. Kuna 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. Zile namba ambazo ukichukua ukigawanya kwa mbili inatoa majibu bila kubaki. Kwa hiyo hizo ndizo zinakuwa ndio namba shufwa. Haya, namba mbili. Tuanze kuangalia namba witili. Tuangalie namba witili. Namba witili ni zipi au utatambuaje namba witili? Shughuli ya pili, kubaini namba witili. Haya, tuangalie sasa hatua za kuweza kubaini namba witili. Je, namba witili utabainije au namba witili ni namba zipi hizo? Namba moja, tumepewa namba za kuhesabia kwanza. Tuweze kubaini namba witili katika hizi namba zetu za kuhesabia. Namba moja, orodhesha namba za kuhesabia 1 hadi 12. Kitu cha kwanza tumeambiwa tuweze kuziorodhesha hizi namba. Kwa hiyo tunaorodhesha kuanzia namba 1 hadi 12, 1, 2, 3 hadi 12 tuziorodheshe. Namba mbili, panga vihesabio vyenye idadi sawa na thamani ya namba husika. Hatua ya pili, tupange vile vihesabio vyenye idadi sawa na namba husika. Mfano namba moja tutaweka kihesabio kimoja, namba mbili tutaweka vihesabio viwili, namba tatu tutaweka vihesabio vitatu na kuendelea. Kila namba weka vihesabio kutokana na thamani ya namba yake. Tatu, panga mafungu ya vihesabio viwili viwili katika kila namba, nazungusha duara. Panga mafungu ya vihesabio viwili viwili katika kila namba, nazungusha duara. Kwa hiyo utaambia hatua tatu, tupange ile namba vile vihesabio tuweze kuzungusha duara. Katika vile vihesabio tuzungushe duara vihesabio ambavyo vipo viwili viwili, tutazungusha duara viwili, unazungusha duara kila baada ya vihesabio viwili unazungusha duara. Mfano hapo namba moja huwezi kuzungushia kwa sababu kipo kimoja. Namba mbili vipo viwili unazungusha duara. Namba tatu vipo vitatu unazungusha duara viwili kinabaki kimoja. Namba nne vipo vinne unazungusha viwili vya kwanza viwili vya pili, haviwezi vikabaki kwa sababu vipo sawa. Namba tano unazungusha viwili vya kwanza viwili vya pili kinabaki kimoja. Kwa hiyo tendo linalofuata unazungusha vile vihesabio viwili viwili kwa kila namba mpaka unafika namba za kuhesabia ziishe. Hatua ya nne. Katika hatua ya tatu utaona kuna namba ina kihesabio kimoja na nyingine zina mafungu yenye vihesabio viwili viwili. Kwa hiyo tulivyozungushia hapa hizi namba, kuna namba ambazo kila sehemu ibaki kihesabio kimoja. Mfano namba moja kuna kihesabio kimoja, namba tatu kuna kihesabio kimoja, namba tano kimebaki kihesabio kimoja. Kwa hiyo Kwa hiyo hizi namba ambazo zimebakiwa na kihesabio kimoja ndizo namba ambazo zinakuwa namba witili. Kwa hiyo tunagundua ya kwamba namba witili ni namba za kuhesabia ambazo zikigawanywa kwa mbili zinabaki. Kwa hiyo ni namba zile ambazo ukigawanya zinakuwa zinabaki. Kwa hiyo tunagundua kwamba hizi namba witili ni namba zote za kuhesabia ambazo hazigawanyiki kwa mbili. Maana yake ukigawanya kwa mbili zinakuwa zinabaki. Kwa hiyo zinakuwa hazigawanyiki kwa mbili. Mfano, andika namba witili zote ambazo zilizopo. Kwa hapa tumepewa namba hizi. Tuweze kuandika namba witili katika hizi namba. Kuna 38, 49, 87, 96, 105, 254 pamoja na 281. Tumesema ya kwamba namba witili ni namba zote ambazo hazigawanyiki kwa mbili. Kwa hiyo unaangalia katika fungu hili namba gani ambayo haigawanyiki kwa mbili, unagawanya. Je, ukigawanya 38 itagawanyika kwa mbili? Kama itagawanyika kwa mbili, hiyo sio namba witili. Unafuata namba nyingine. Kwa hiyo utaweza kuangalia zile namba ambazo hazigawanyiki kwa mbili ndizo zitakuwa namba witili. Mfano hapa kwenye orodha yetu namba witili ni 49, 87, 105 pamoja na 281. Haya, tuangalie namna ya kuweza kubaini namba tasa. Namba tasa. Kwa hiyo namba tasa tunaweza kubainisha kwa vigawo mbalimbali. Ili tuweze kubainisha namba tasa tunagawanyisha kwa vigawo mbalimbali. Hatua za kuweza kubaini namba tasa. Namba 1, orodhesha namba za kuhesabia 1 hadi 100. Kwa hiyo tumeambiwa hatua ya kwanza tuweze kuorodhesha namba za kuhesabia katika 1 hadi 100. Hatua ya pili, zungusha duara namba 2 halafu weka alama ya X. Tunaambiwa tuzungushie duara namba 2 halafu tuweke alama ya X. Kwa hiyo katika hapa hatua hii ya pili, zile namba ambazo zote zitakuwa zinagawanyika kwa 2 tunazungusha duara alafu tunawekea alama ya X. Namba 3, zungusha duara namba 3 halafu weka alama X namba zote zinazogawanyika kwa 3. Kitendo cha tatu, zile namba ambazo zitakuwa zinagawanyika kwa 3 nazo tutakuwa tunazungusha duara alafu tunaweka alama ya X. Hatua ya 4, zungusha duara namba 5, weka alama ya X namba zote zinazogawanyika kwa 5. Hatua ya 4, tunaambia tuzungushe duara namba zote ambazo zinagawanyika kwa 5 alafu tuweke alama ya X. Tushazungusha duara tunaziwekea alama ya X. Zungusha duara namba 5, weka alama ya X namba zote zinazogawanyika kwa namba 5 ambazo hazijawekewa alama. Kwa hiyo zile namba zote ambazo zitakuwa hazijawekewa alama bado ambazo zinagawanyika kwa 5 utakuwa umeziwekea alama, na zile zile ambazo zingine zitakuwa zimeshawekewa alama unaachana nazo. Namba 5, zungusha duara namba 7, weka alama ya X namba zote zinazogawanyika kwa 7 ambazo hazijawekewa alama. Namba 7, kitendo kinachofuatia ni uwezo kuzungusha duara namba zote ambazo zinagawanyika kwa 7. Endapo kama bado hazijawekewa alama, ziwekee alama ya X. Kama zimewekewa basi nazo unaziana nazo. Namba 6, zungushia duara namba 11, weka alama ya X namba zote zinazogawanyika kwa 11. Kwa hiyo tumeambiwa namba 6, zile namba zote ambazo zinagawanyika na 11 tuweze kuzungusha duara, na kama endapo itakuwa hizo namba ambazo zinagawanyika kwa 11 tayari zimeshawekewa X, unaachana nazo. Namba 7, andika namba zote ambazo hazina duara isipokuwa namba 1. Namba 7, kitendo kitachofuata tutaandika namba zote ambazo hazina duara isipokuwa namba 1. Idadi ya namba hizo ni 25. Kwa hiyo tunaambia katika hizo idadi zitabaki namba 25 ambazo ni 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83 na 89. Hizi ndizo na 97. Hizi ndizo zitakuwa namba tasa ambazo zimbakia kuanzia namba 1 hadi 100. Kwa hiyo kutokana na hii tunagundua kwamba namba tasa ni namba zote za kuhesabia ambazo zinagawanyika kwa moja na zenyewe tu.
Kwa hiyo hizi namba tasa zinakuwa zinagawanyika kwa moja na zenyewe. Ukiachana na hivyo haziwezi kugawanyika. Tumepewa mfano wa kwanza, orodhesha namba tasa zote ambazo ndogo kuliko 20. Orodhesha namba tasa ndogo kuliko 20. Namba tasa ndogo kuliko 20 kuna 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 na 19. Hizi ni namba ambazo zinagawanyika kwa moja na zenyewe tu. Namba ukiona inagawanyika kwa moja na yenyewe tu, hiyo ni namba tasa. Tumepewa tena mfano hapa, andika namba tasa zilizopo kati ya 19, 21, 29, 37, 45, 44, 49, 51, 55, 57 na 59. Hizi namba tuweze kuandika namba tasa ambazo zipo katika hizi namba. Tumesema ya kwamba namba tasa ni namba zote ambazo zinagawanyika kwa moja na yenyewe tu. Kwa hiyo utaangalia hapa namba gani ambayo inagawanyika kwa moja na yenyewe tu bila baki. Kwa hiyo kuna 19, 29, 37 pamoja na 59. Kwa hapa kuna zoezi ambalo linatokana na hivi vipengele vitatu ambavyo tuna namba tasa, witiri na namba shufwa. Kwa hiyo sasa tuweze kuangalia kipengele kinachofuata, kipengele cha vigao vya namba. Tuweze kuzungumzia vigao vya namba ni vipi. Kigao cha namba, vigao vya namba ni kigao cha namba na namba inayogawanywa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba vigao vya namba, kigao cha namba na namba inayogawanya namba husika bila baki. Kwa hiyo vigao vya namba vinakuwa ni namba ile ambayo inagawanya namba husika bila baki. Namba ambayo itakuwa inagawanya namba bila kubakia, hicho ndicho kigao cha namba. Ndio maana tunasema vigao vya namba kwa sababu inagawanya namba bila baki. Wingi wa kigao na vigao. Kwa hiyo katika hivi vigao vya namba tunazungumzia, tunaposema kwamba vigao vya namba, hii inakuwa katika wingi ndio vigao. Ila kusema kigao inakuwa ni kimoja, kigao cha namba na vigao vya namba. Tumepewa hapa mfano tuweze kuangalia vigao vya namba katika namba zifuatazo. Mfano, tafuta vigao vyote vya sita. Tuweze kuangalia vigao vya sita ni ngapi? Njia. Gawanya sita kwa 1, 2, 3 na 6 yenyewe. Kwa hiyo kitendo cha kwanza tutafanya tuweze kugawanya sita kwa hizi namba ambazo tumepewa. Kwa hiyo tumepewa kwa sababu tutafute kigao cha namba 6. Sisi tulichofanya tuangalie namba gani ambayo unagawanya kwa 6 bila baki. Je, namba gani ambayo utaweza kugawanya kwa 6 bila baki? Utaanza kujaribu kugawanya. Utaanza 6 gawanya kwa 1, unapata 6. 6 gawanya kwa 2, unapata 3. 6 gawanya kwa 3 unapata 2. 6 gawanya kwa 4 inaingia mara moja na kubaki 2. 6 gawanya kwa 5 inaingia mara moja na kubaki 1. 6 gawanya kwa 6 inagawanyika yenyewe bila baki. Namba ambazo zimegawanya 6 bila baki ni 1, 2, 3 na 6. Kwa hiyo vigao vyote vya 6 ni 1, 2, 3 na 6. Kwa hiyo kwa sababu tumesema vigao vya namba ni zile ambazo zitagawanya namba bila baki, hivyo ndio vigao vya namba husika. Kwa hiyo kutokana na hivi basi vigao vya namba husika vya namba 6 ni 1, 2, 3 na 6, kwa sababu umegawanya na namba haijaweza kubakia. Mfano wa pili, orodhesha vigao vyote vya 36 vinavyogawanyika kwa 2. Orodhesha vigao vya 36 vinavyogawanyika kwa 2. Kwa hiyo tumepewa hapo hii mfano wetu wa pili, tumeambiwa tuweze kuorodhesha vigao vya 36 ambavyo vinagawanyika kwa 2. Gawanya 36 kwa 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 na 36 kama ifuatavyo. Kwa hiyo si kwa sababu tumesema vile tumepewa ambavyo vinagawanyika kwa 2, tutachukua vile vigao ambavyo vinagawanyika kwa 2, tutaanza kugawanya. Namba 1 tutaanza 36 kugawanya kwa 1, ambapo jibu itakuwa ni 36. 2, 36 gawanya kwa 2 ambayo itakuwa ni 18, haijabaki. Hizi namba ambazo zinagawanyika kwa 12 kwa 2 tumepewa tugawanya kwa 36. Hizi namba kuweza kugawanya kwa 36 tutagawanya na bila baki yoyote ile. 3, 36 gawanya kwa 3 12. 36 gawanya kwa 4 9. 36 gawanya kwa 6 6. 36 gawanya kwa 9 4. 36 gawanya kwa 12 3. 36 gawanya kwa 18 2.
36 kugawanywa kwa 36 jibu ni 1. Namba zinazogawanyika kwa 36 bila baki ni kuna 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18, 36. Vigao vyote vya 36 ndio hivyo, jumla zile namba ambazo zimegawanywa kwa 36 bila baki. Hivyo ndivyo vitakuwa vigao vya 36. Tumpate na mfano mwingine, tuweze kutafuta vigao vya 45. Ila hii njia itakuwa tofauti kidogo na nyingine kwa sababu utaangalia njia nyingine ambayo inatumika kutafuta vigao. Taanza namba 1. Tafuta vigao vyote vya 45. Njia. Andika 45 kama zao la namba 2 kwa kutumia namba tofauti. Kwa hiyo utaangalia namba zipi ambazo ukizidisha hizo namba unapata 45. Tunaanza 1 mara 45 unapata 45. Kwa hiyo 1 na 45 ni vigao vya 45. Namba 2, 3 mara 15. Unapozidisha 3 mara 15 unapata jibu 45. Kwa hiyo tunagundua kwamba 3 na 15 ni vigao vya 45. Namba 3, 9 mara 5. Unapozidisha 9 mara 5 unapata 45. Hivyo vigao vyote vya 45 ni 1, 3, 5, 9, 15, 45. Kwa hiyo tumepata hii vigao vya namba baada ya kugundua kwamba vigao vya namba unaweza kupata mazao ya namba 2. Unapata zao la namba 2 unapata vigao vya namba husika. Vile vile zao la namba linaweza kuhusisha vigao zaidi ya viwili. Kwa mfano, vile vile tunaweza kupata vigao zaidi ya namba mbili, tukizidisha namba mbili na kuendelea, mfano tukizidisha namba 3 na kuendelea, tunaweza kupata vigao vya namba husika. Mfano hapa 36, ukizidisha 2 mara 2 mara 9 unapata jibu 36. Kwa namba hizi vigao ni 2, 9 na 36. Kwa sababu tumegundua kwamba hii 2 na hii 2 ni moja, inawakilisha kitu kimoja. 2 ya kwanza na 2 ya pili inawakilisha kitu kimoja. Kwa hiyo kama inakuwa inawakilisha kitu kimoja, kwa hiyo tunakuwa ni jibu tunaandika namba moja tu ambayo ni 2, kwa sababu thamani ni ile ile. Pia 36 huweza kuandikwa. Vile vile tunaweza kuelewa 36 inaweza kuandikwa sawa sawa na 3 mara 3 mara 4. Ukizidisha 3 mara 3 mara 4 unapata jibu 36. Kwa hiyo namba hizi vigao vya 36 ni 3, 4 na 36. Pia mchoro wa ngoe unaweza kutumika kuwakilisha vigao vya namba. Vile vile tunaweza kuambia kwamba mchoro wa ngoe unaweza kutumika kuwakilisha vigao vya namba. Mfano, tumepewa namba yetu hiyo 36. 36. Tukio kitendo cha kwanza kinachofanyika katika hii namba ili uweze kubaini, je, hii namba 36 tunapataje au inatokana na zao gani? Tunaangalia namba gani ukizidisha unapata 36. Kwa hiyo tunagundua kwamba 4 mara 9, ukizidisha 4 mara 9 unapata 36. Je, ngapi mara ngapi unapata jibu 9? Ukichukua 3 mara 3 unapata jibu 6. 9. 9 mara 1 unapata jibu 9. Kwa hiyo kutokana na hizi namba ambazo umeziwekea kwenye mchoro au umeziwekea kwenye ngoe, utaweza kugundua namna gani unaweza kupata namba za vigao. Kwa hiyo kwa kutumia mchoro wa ngoe vigao vyote vilivyopo ni 3, 4, 9 na 6. Kwa hiyo ukiamua tafuta vigao kwa njia ya ngoe napo utazidisha ili uweze kupata hivyo hayo majibu yako. Kwa hiyo sasa hivi kipengele kinachofuata tunaweza kuangalia namna gani tunaweza kutafuta vigao vya namba tasa kwa kutumia namba tasa. Kutafuta vigao vya namba kwa kutumia namba tasa. Je, tunawezaje kutumia namba au tunawezaje kutumia vigao, tunawezaje kutafuta vigao kwa kutumia namba tasa? Namba tasa zinaweza kufafanuliwa kwa kutumia michoro. Kwamba namba hizi tasa tunaweza kuzifafanua kwa kutumia michoro. Mfano, kubaini namba tasa kwa kutumia vigao. Hatua ya kwanza, orodhesha namba za kuhesabia 1 hadi 15, kisha zungusha duara. Kitendo cha kwanza tumeweza tuorodheshe namba 1 hadi 15, alafu tuzungusha duara. Kwa hiyo tutaanza kuorodhesha namba 1 hadi namba 15, alafu kila namba tutaizungusha duara. 2, andika vigao vya kila namba na kuwakilisha vigao hivyo kwenye matawi ya duara. Kwa hiyo tumepewa zile vigao vya kila namba tuweze kuandika na kuzungusha duara. Mfano namba 1 kigao chake ni kimoja, namba 2 ni 1 namba 2. Namba 3 ni 1 na 3. Namba 4 1 2 na 4. Namba 5 ni 1 na 5 na kuendelea. Kwa hiyo kila namba utaandikia vigawe vyake, utazungushia, utaandikia vile vigawe vyake. Orodhesha namba zilizopo na matawi mawili tu. Yaani kwamba katika hizi namba ambazo tumezigawanya au tumezizungushia duara na tukazitolea matawi, zile namba ambazo zimegawanyika mara mbili. Kwa hiyo tuje kuangalia hapa, kuna hii namba 2, kuna namba 3, namba 5, namba 7, namba 11, namba 13. Kwa hiyo tutaziorodhesha hizi namba. Hizi namba baada ya kuorodhesha hizi namba, kila moja ina vigawanyo viwili tu ambavyo ni moja na namba yenyewe. Kwa hiyo hizi namba ambazo tutakuwa tumeziorodhesha ni zile namba ambazo zinagawanyika kwa moja namba yenyewe. Kwa hivyo vile kuna zoezi ambalo linatokana na ile namba za vigawe, kutafuta vigawe. Kwa hiyo tuangalie kipengele kinachofuata, kigawe kikubwa cha shirika, maana KKS. Je, tunawezaje kutafuta KKS? Au tunawezaje kugundua kwamba hii namba nipo kwenye kigawe kikubwa cha shirika? Kigawe kikubwa cha shirika ni kigawanyo kikubwa kabisa katika namba mbili au zaidi. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kigawe kikubwa cha shirika ni kigawe katika namba kubwa kabisa mbili au zaidi. Katika namba kubwa, katika namba ambazo kigawanya zile namba kubwa zaidi kuliko zote, hizi ndio kigawe kikubwa cha shirika. Kifupisho cha kigawe kikubwa cha shirika ni KKS. Mfano wa kwanza, tafuta vigao vya shirika vya 6 na 8. Kwa hiyo tumepewa hapa namba zetu 6 na 8, tuweze kutafuta vigao vikubwa vya shirika. Hatua ya kwanza, orodhesha vigao vya 6 na 8. Hatua ya kwanza tutaweza kuorodhesha vigao vya 6 na 8. Tuanze na namba 6, kigao cha kwanza ni 1, 2, 3 na 6 yenyewe. Kwa 8 ni 1, 2, 4 na 8 yenyewe. Hatua ya pili, vigao vya shirika vya 6 na 8 ni 1 na 2. Hapa tagunaje kwamba vigao vya shirika vya 6 na 8 ni 1 na 2? Tuangalie vile namba ambazo zimejitokeza kwenye kugawanya katika namba 6 na namba 8. Zile namba ambazo zimejitokeza huku na huku. Kwa hiyo vigao vya shirika katika 6 na 8 itakuwa ni 1 na 2, kwa sababu hizi ndio namba ambazo zimejitokeza na kwenye unapogawanya namba 6 na unapogawanya namba 2. Mfano wa pili, tafuta KKS cha 32 na 42. Kwa hiyo tumepewa hapa namba, tafuta KKS cha 30 na 42. Hatua, orodhesha vigao vya 30 na 42. Kwa hiyo tunaanza kuorodhesha vigao vya 30 na 42. Vigao vya 30 kuna namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 15, 30. Kwenye vigao vya 42 kuna 1, 2, 3, 6, 7, 14, 21 na 42. Hatua ya pili, vigao vya shirika vya 30 na 42 ni 1, 2, 3, 6. Hizi namba ndo ambazo zimejitokeza kote. Katika unapogawanya 32, unapogawanya 30 imejitokeza, vile vile unapogawanya namba 42 imejitokeza. Hatua ya tatu, kigao cha shirika ni 6. Kwa sababu tunasema kigao cha shirika ni ile namba kubwa. Kwa hiyo hapa namba yetu kubwa itakuwa ni 6 ambayo imejitokeza huku na huku. Tuangalie mfano mwingine. Tafuta KKS cha namba 12 namba 18 kwa kutumia vigawe tasa. Tunaweza kutafuta KKS kwa kutumia vigawe tasa vya namba 18 na namba 12. Njia, kumbuka namba tasa, lazima kwanza kitu cha kwanza kufahamu namba, uzifahamu zile namba tasa ambazo zipo kati ya hizo namba. Kwa hiyo kuna 2, 3, 5, 7, 11, 13 na 17. Andika 12 kwa kutumia vigawe tasa. Kwa hiyo namba moja itakuwa tuanze kuandika namba 12 kwa kutumia vigawe tasa. Yaani namba hizo ambazo tukiweza kuandika tukizidisha tunapata namba ngapi? Namba 12. Kwa hiyo kuna 2 mara 2 mara 3. Hatua kipengele kinachofuata utaandika tena vigawe ambavyo vinagawanya namba 18 kwa namba hiyo tasa, ambayo itakuwa ni 2 mara 3 mara 3. Hizi namba ambazo ukizidisha utapata namba 18. Hivyo vigawe tasa vilivyo katika hivyo vigawe tasa vilivyopo katika namba zote ni sawa na 2 na 3. Vigawe ambavyo vitakuwa vimejitokeza katika namba zote itakuwa ni 2 na 3. Zao la namba 2 na namba 3 ni 6. Tunakuja tena tunagawanya 2 Kwa hii 12 na 30 ambazo zimegawanyika kutoka hapo kwenye zao la kwanza. 2 vile vile ukigawanya kwa 12 unapata 6. 2 ukigawanya kwa 30 unapata jibu 15. Unakuja tena 2 unagawanya kwa 6 unagawanya 15. 2 kugawanya kwa 6 unapata 3, 2 kugawanya kwa 15 haigawanyiki. Kwa hiyo tunagundua kwamba 2 hapa imegawanya kwa 6 lakini kwa 15 haijagawanyika. Tunakuja namba 3, tunaweka 3, tunagawanya kwa 3. 3 gawanya kwa 3 unapata jibu 1, 3 gawanya kwa 15 unapata jibu namba 5, unapata 5. Tunakuja 5. 5 ukigawanya kwa 1 inabaki 1, 5 ukigawanya kwa 5 inakuwa jibu 1. Kwa hiyo tumegundua kwamba 5 imegawanya kwa 5. Namba zinazogawanya namba zote bila baki katika mtiririko huu ni 2, 2 na 3. Kwa hiyo katika namba ambazo zimegawanyika katika mtiririko huu bila baki kuna 2, 2 na 3. KKS cha 24 na 60 ni zao la 2, 2 na 3. Kwa hiyo ukizidisha 2, 2 mara 3, 2 mara 2 mara 3 unapata jibu 12, ambayo hilo ndio litakuwa zao au KKS cha hizi namba 24 na 60. Kwa hiyo tuangalie kipengele tofauti, kipengele cha vigao vya namba. Vigao vya namba, namba yoyote ya kuhesabia inapozidishwa kwa namba nyingine ya zao husika. Kwa hiyo tunaomba kigawe cha namba kwamba namba yoyote ya kuhesabia inapozidishwa kwa namba nyingine ya kuhesabia, zao linalopatikana linaitwa kigawe. Kwa hiyo unapozidisha kati ya namba moja na namba nyingine, lile zao ambalo linapatikana ndio linaitwa kigawe. Kwa wingi tunasema vigawe, kwa kioo kimoja tunasema kigao. Mfano, 12 mara 1 sawa 12. Kwa hiyo 12 ni kigawe cha 1 mara 12. 12 mara 2 ni 24. Kwa hiyo 24 ni kigawe cha 2 mara 12 na 24. Kwa hiyo 12 mara 3 sawa na 36. Kwa hiyo 36 ni kigawe cha 3, 12 na 36. Tunaweza kuorodhesha vigawe vya namba kwa kutumia mifano ifuatayo. Kwa hiyo tuangalie namba gani tutaweza kuorodhesha vigawe vya namba. Mfano wa kwanza, andika vigawe vitano vya kwanza vya namba 2. Kwa hiyo tumepewa namba hapo, tuandike vigawe vitano vya mwanzo vya namba 2. Njia ili kupata vigawe vya mwanzo vya namba 2, zidisha 2 kwa 1, halafu zidisha 2 kwa 2. Yaani zile namba tano za mwanzo katika namba zinazofuata baada ya namba 2 utazidishia kwa kila namba. Mfano 2 mara 1 unapata 2, 2 mara 2 4, 2 mara 3 6, 2 mara 4 8, 2 mara 5 10. Hivyo vigawe vitano ambavyo vya kwanza vya namba 2 ni 2, 4, 6, 8 na 10. Baada ya kuzidisha zile namba ambazo tutakuwa tumepata ndio zitakuwa vigawe vya namba 2, kwa sababu tumeambiwa kwamba vigawe namba ni zile namba ambazo zinatokana na zao ya hizo namba husika baada ya kuzidisha. Kwa hiyo baada ya kuzidisha hizo namba, lile zao ambalo unalipata ndio kwa ndio vigawe. Mfano wa pili, andika vigawe vya 5. Njia ili kupata vigawe vya 5, zidisha 5 kwa 1, alafu zidisha 5 kwa 2, zidisha 5 kwa 3, 5 kwa 4 na kuendelea. Kwa hiyo utaweza kuzidisha ile namba ambayo husika umepewa kwa kila namba. Mfano itakuwa 5 mara 1 sana 5, 5 mara 2 10, 5 mara 3 15, 5 mara 4 na 20, 5 mara 5 25, 5 mara 6 30. Hivyo vigawe vya 5 ni 5, 15, 5, 10, 15, 20, 25 na kuendelea. Hizi namba zote ambazo tumeziandika hizi zimetokana na kuzidisha kwa hii namba husika. Kwa hiyo unapozidisha namba husika, lile zao linalopatikana ndio inakuwa vigawe cha hicho namba. Kwa hiyo tuangalie njia ya pili ambayo itaweza kusaidia kutafuta kigawe cha namba. Tafuta KDS cha 12 na 20 kwa njia ya kugawanya kwa pamoja. Kwa hiyo tumepewa hizi namba mbili, tutumie kwa njia ya pamoja. Hatua, utaanza kugawanya zile namba husika. Utaandika 12 20, kwa hiyo utagawanya kwa 2. Kwa hiyo ukigawanya 12 gawanya kwa 2 unapata 6. 20 gawanya kwa 2 unapata 10. Kwa hiyo tunajua 2 imegawanya namba zote mbili, imegawanya kwa 12, imegawanya kwa 20. Namba 2 6, unachukua tena 2, 2 gawanya kwa 6 unapata 3, 2 gawanya kwa 10 unapata 5. Kwa hiyo vile vile hapa tena 2 imeweza kugawanya kote.
Inakuja 2, inakuja tena, unaweza unaandika tena 3 gawanya kwa 3 unapata 1, 3 gawanya kwa 5 haigawanyiki. Tunakuja 5, 5 gawanya kwa 1 ibaki 1, 5 gawanya kwa 5 kwa 1. Kwa hiyo tunagundua kwamba 5 imegawanywa kwa namba 5 tu. Kwa hapa inakuwa imefikia mwisho. Kwa hiyo ukipata jibu ile ambayo itakuwa imefikia 1, inakuwa ni mwisho kwa kufanyia hesabu yetu, kwa sababu ndio namba ya mwisho. Kwa hiyo kigawe cha shirika itakuwa ni zile namba zote ambazo umetumika katika kugawanyia hizo namba husika. Zile namba zote ambazo zimegawanya au umetumia katika kugawanya, hizo zitakuwa namba ya kigawe husika. Kwa hiyo tunachofanya tunazidisha zile namba ambazo tumetumia katika kugawanya. Kwa hiyo tumetumia 2, tunagawanya, tunazidisha 2 mara 2 mara 3 mara 5 ambayo jibu lake ni 60. Kwa hiyo tunagundua kwamba KDS cha 12 na 20 ni 60. Kwa hiyo baada ya kufikia hapo utaweza kufanya zoezi ili kupima, je, umeelewa nini kutokana na hii namna ya kuweza kutafuta KKS na KDS, au ni njia gani ambazo unaweza kuzitumia katika kutafuta KKS na KDS. Mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.